Naam, basi karibu kwa dawati la michezo ambapo hii leo tunaangalia sintofahamu inayoendelea kuhusu michezo ya Olympics inayotarajiwa kufanyika nchini Japan kuanzia Julai 23 mwaka huu kutokana na kuongezeka kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Rais wa kamati ya Tokyo mwaka 2022 Seiko Hashimoto amezungumza na waandishi wa habari hivi leo akisema kwamba kamati yake haifikirii kusitisha michezo hiyo ya Olympic, huku baadhi ya wanasiasa wa nchi hiyo wakitoa wito wa kusitisha michezo ya mwaka huu. Nimpishe mwanaspoti Idi Ligongo atupashe zaidi.
Maafisa wawili wa ngazi ya juu wa chama tawala cha Japan kwa nyakati tofauti Alhamisi wamependekeza Olympic ya Tokyo inaweza kuahirishwa na kama itafanyika ifanyike bila ya watazamaji. Katibu mkuu wa chama cha Liberal Democratic Toshihiro Nikai amependekeza michezo hiyo kuahirishwa ikiwa ni siku moja baada ya Tokyo kufikia siku 100 kabla ya kuanza kwake.
それは当然ですよね。それはオリンピックで。
Kama kutakuwa na ongezeko la maambukizi kwa sababu ya Olympic, basi hakutakuwa na maana ifanyike, lakini uamuzi huo unaweza kufikiwa kwa muda huo.
Lakini maafisa wa serikali na kamati ya maandalizi mara kwa mara wamesema michezo itafanyika, na ukweli ni kwamba afisa mkubwa katika chama tawala ameshatoa maoni yake yanayoweza kushawishi habari za ndani ya nchi. Neno la kuahirishwa kwa Olimpiki ilikuwa ikivuma sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Twitter nchini Japan, ikiwa na tweet takriban 50,000 kutoka kwa watumiaji wa mtandao huo siku ya Alhamisi mchana. Waziri Mkuu Suga baadaye alijibu swali la mwanahabari likiuliza endapo kuahirishwa michezo ni moja ya pendekezo na kusema kuwa serikali yake yenyewe imejikita zaidi katika kukabiliana na janga la korona kuelekea katika Olympic. Baadaye waziri wa Japan mwenye dhamana ya kushughulikia utolewaji wa chanjo Taro Kono alisema kwamba hata kama Olympic itafanyika, basi watazamaji hawatakuwepo katika uwanja wowote. Hiyo ina maana kwamba ni wapiga picha wa televisheni na wa kawaida ndio watakao kuwepo ndani ili kurekodi michezo hiyo, pamoja na baadhi ya wanahabari, majaji na maafisa wa michezo. Olympic inatarajia kuanza Julai 23 na Agosti 24 kwa Olimpiki ya watu wenye ulemavu. Watazamaji kutoka mataifa ya nje tayari wameshapigwa marufuku kuhudhuria. Mwenyekiti wa tume ya uratibu ya IOC John Coates amesema kwamba hana wasiwasi kusema michezo itafanyika na kila mtu atakuwa salama.
It certainly will happen. It'll commence the games on the 23rd of July. And I think it's great credit to what President Bach and I and others have described as the best prepared ever games.
Michezo itafanyika, wataanza michezo Julai 23. Hizi ni juhudi za Rais Bach na mimi pamoja na wengine ambao tumeshasema ni michezo iliyoandaliwa vyema na kazi ya kamati ya maandalizi imefanyika vyema.
And the work of the organising committee has just been quite outstanding the go, and I have no hesitation in saying the games will take place and they'll be the safest games possible.
Kwa sasa hata wa Japan wanaweza wakazuiwa wakati huu ambapo maambukizi yanaongezeka. Waandaaji walitarajia kukusanya dola milioni 800 kwa uuzaji wa tiketi, ambacho ni chanzo cha tatu cha mapato.
The teams have to be ready.
Timu zinatakiwa kuwa tayari kukabiliana na kanuni za COVID-19, lakini pia kushiriki michezo. Siku 100 zijazo zitakuwa za kushughulikia kila taarifa, kupima na kutoa mafunzo kwa timu. Ndicho tunachokwenda kufanya.
Wasiwasi unazidi kuongezeka kwa IOC na waandaaji wa Tokyo 2020 baada ya wataalam kadhaa wa afya kuhoji uamuzi wa kuendelea na michezo wakati huu wa janga la COVID-19. Gharama rasmi za Olimpiki ni dola bilioni 15.4, lakini ukaguzi kadhaa wa hesabu wa serikali umeonyesha gharama inaweza kuwa mara mbili ya hiyo. Idi Ligongo, VOA, Washington.